Kwamba tunapita nyakati ngumu ambazo watu wengi hawapendi kuongozwa. Kizazi hiki ni kizazi ambacho watu hawapendi sana kuongozwa. Tangu watoto pale nyumbani, katika kaya zetu, watu hawapendi kuongozwa na wangependa uhuru. Lakini uhuru usiokuwa na mipaka ni uhuru hatari sana. Sasa watu hawapendi kuongozwa kwa taratibu za kibinadamu, lakini zaidi inalotisha, watu hawapendi kuongozwa na neno la Mungu. Ninawaomba sana kupitia kusanyiko hili, kila Mkristo na kila aliyeumbwa na Mungu katika dini zetu mbalimbali apende kusoma neno la Mungu kwa usahihi ili kuepukana na mafundisho potofu yanayoendelea kuenea na kuharibu kundi la Bwana. Paulo aliwahi kuambia kanisa lililokuwa pale Kolosai kwamba neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Aidha, kuendelea kuheshimu uumbaji wa Mungu. Sisi tunahitaji kusimamia haya, kuheshimu uumbaji wa Mungu aliyemuumba mwanaume na mwanamke. Na hapa tumekuwa na majadiliano na kusikia mengi katika siku za karibuni juu ya ndoa za jinsia moja. Nimewahi kusema na waheshimiwa, sikumbuki kama ni Mheshimiwa Rais, kwamba hili jambo la ndoa za jinsia moja hili tuachieni viongozi wa dini, kwa sababu ni letu sisi. Tunajua vitabu vimesema ndoa ni mume na mke, full stop. Na ndani ya neno la Mungu hakuna sana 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 kwamba mwanadamu apewe uhuru tu, lakini pia heshima ya neno la Mungu, na neno la Mungu ndio linalotuongoza sisi. Wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania tuliliona hili tatizo mwaka 2010 na tukaweka tamko inayoitwa Tamko la Dodoma. Nichukue fursa hii kwa Wakristo kujipatia nakala ya Tamko la Dodoma. Ni nakala nzuri sana inayotuonyesha utofauti kati yetu sisi wanadamu na viumbe vingine ambavyo Mungu aliviumba. Tuna wajibu wa kuendeleza uumbaji wa Mungu katika ndoa na mpango ambao Mungu ameuweka. Mheshimiwa Rais na viongozi wote waalikwa na Watanzania kwa ujumla, tukio hili la kuingizwa kazini linatokea wakati dunia inashuhudia vita mbalimbali. Ikiwa nirushia ujumbe akaniambia, tunakupongeza askofu, lakini tumesikia uko karibu sana na serikali. Na mimi siwezi nikawa mnyimi wa kusema hilo, kwa sababu sijalelewa kuwa kinyume na serikali, sijalelewa kutokuwa karibu na serikali. Lakini kwa kiongozi yoyote, hata wewe ambaye hauko serikalini. Hivyo ukaribu wako ambao umeuonyesha Mheshimiwa Rais, mimi natamka neno moja tu: Mungu akubariki sana wewe na wasaidizi wako. Tatu, nashukuru sana wageni wetu wote kupokea mialiko yetu kuungana nasi. Uwepo wenu umetufanya sisi tujisikie kupendwa, kuheshimiwa, lakini pia kuwa na kitu cha kuweza kuwafundisha wengine. Nimesema awali, kuna nchi ambazo haziko mbali sana na kwetu, lakini si rahisi kukaa kwa pamoja kwa amani na upendo kama huu tulionao hapa. Na ashukuriwe sana Mungu kwa zawadi hii aliyotupa Tanzania na kuwa na serikali ambayo inaweza kukaa na wananchi wake katika mazingira yoyote. Wapendwa wana KKKT, napenda pia kuwashukuru sana kwa kunipa nafasi nyingine kwamba nitumike kama mkuu wa kanisa. Mwanzoni niliona kama ni mzaha, Lakini siku zilipokwenda nilijua kumbe ni kweli, lakini leo nimejua ni kweli kabisa. Pamoja na kwamba naelewa nimeitwa na Mungu mwenyewe, ukweli ni kwamba amepitia kwenu ninyi, na hasa ninyi mliokuwepo katika mkutano mkuu wa kanisa uliofanyika mwaka jana mwezi Agosti pale Arusha. Nafasi hii mlionipa niliipokea kwa unyenyekevu, na leo nasema nimeipokea kwa unyenyekevu, tena kwa kutetemeka sana, maana ninajua si kwa kufaa kwangu mimi si lolote kabisa. Kama wangetafutwa wanaofaa, basi Alex Malasusa asingefaa. Lakini Mungu amependa niweze kumtumikia katika nafasi hii, na tena si kwa uwezo wangu, bali ni kwa neema ya Mungu tu. Neema yake ndiyo inayodhihirika. Hivyo imenifanya kila wakati kuendelea kumwinua Mungu, kuendelea kumsifu Mungu, na nitafanya hivyo kwa kuwa Mungu anastahili kusifiwa. Miongoni mwa mstari ninaopenda sana katika Biblia ni ule kutoka Yohana 3:30b. Sema, yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Ninamuomba sana Mungu, pamoja na mashangilio yote ambayo yanaendelea kuwepo na yatakayoendelea kuwepo, tuendelee kumpa Mungu sifa na utukufu, kwa sababu ndiyo peke yake anayestahili kusifiwa. Sisi ni watumishi tu, na ninamuomba Mungu kamwe kamwe mimi nisichukue chembe ya utukufu, bali Mungu aliongoze kanisa lake. Mimi ni mtumwa wake na mtumishi nisiyefaa. Na napenda kutamka katika hadhara hii, tunaendelea kulikabidhi kanisa hili kwa Mungu ili aendelee kuliongoza. Hivyo tusifikiri amekuja Malasusa, la hasha, yeye ni mtumishi tu. Kanisa hili ni la Mungu na itaendelea kuwa la Mungu. Kwa sababu hiyo, kila wakati na kila siku namuomba Mungu sana, na nawasihi ninyi muungane nami, msiache kuniombea ili Mungu anitumie apendavyo. Nitumie pia fursa hii kumshukuru sana Baba Askofu Dr. Frederick Shoo kwa mengi sana aliyoyafanya na kuyakamilisha wakati wa kipindi chake. Hongera sana Baba Askofu. Mimi nitaendeleza pale ulipoishia, maana kanisa la Mungu halina awamu. Kanisa na wito wake ni endelevu hadi pale Bwana Yesu atakaporudi kulichukua. Kwa kusema hivi, ninawaomba maaskofu wenzangu na viongozi wengine wa kanisa na watumishi na washarika wote tushirikiane kulinda na kuimarisha umoja wa kanisa la Mungu. Umoja wa kanisa la Mungu katika zamu zetu, kwa sababu Mungu anapenda umoja, na kwa njia ya Yesu Kristo, wakati ule Yesu akirejea kwa Baba yake, ninyi mnajua, naposoma Yohana 17, Bwana Yesu Kristo aliye Bwana wa kanisa alifahamu wazi kwamba katika umoja ndiyo kazi za ushuhuda na kueneza injili hapa duniani ingefanikiwa, na kwamba pasipo umoja basi adui yetu mkubwa, yani shetani, angepata nafasi ya kushindwa kwa urahisi. Pasipo umoja sisi ni dhaifu sana. Hivyo ninawasihi wana KKKT wote daima tukumbuke sala kuliombea kanisa na sala ile ya Bwana wetu kuwa na umoja. Alisema wote wawe na umoja, yani sisi sote tushirikiane, tupendane, tufanye kazi kwa umoja.
Ili kusimamia umoja wa kweli, mkutano wa KKKT uliokutana mwaka jana, pamoja na mambo mengine, ulipitisha azimio la kuwa na mchakato wa kuwa na katiba moja ya kanisa. Ninamwomba sana Mungu atupe hekima na utulivu tunapoendea utekelezaji wa agizo hilo zuri. Mheshimiwa Rais, nitumie fursa hii kwa unyenyekevu mkubwa kuwasihi sana.